Kiasi cha kilomita 14 kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi, katika kaunti ya Kiambu, watu wanavuna majani ya chai.
Sasa mimi mwenyewe sasa watu hivyo.
Kenya ndio muuzaji mkubwa zaidi wa chai nyeusi ulimwenguni na hutoa kinywaji chenye kunukia sana kwa Uingereza inayopenda chai kuliko nchi nyingine yeyote ulimwenguni. Lakini mazao hayajakuwa na mavuno makubwa sana katika miaka hivi karibuni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna wakati ilikuwa sehemu nzuri kwa kilimo cha chai pamoja na ardhi yenye ugando mwekundu yenye volkano na vipindi virefu vya jua. Kenya hivi sasa inashuhudia athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Mvua zisizo za kawaida zinasababisha mafuriko pamoja na ukame imekuwa ni hali ya kawaida. Viwango vya joto vinaongezeka na kusababisha tishio kwa mashamba ya chai ambayo yamelimwa na kupaliliwa kwa uangalifu kwa miaka kadhaa. Katika jaribio la kutafuta njia mbadala ya mapato na kuchanganya mazao yake, mkulima Gabriel Mwatha anasema anabadilisha upandaji wa chai na kuhamia kwenye mananasi ambayo anasema yanastahimili hali ya hewa katika sehemu yenye ardhi kwenye shamba lake.
This tea was planted when I was young.
Chai hii ilipandwa wakati nilipokuwa mdogo mwaka 1959. Wakati huo tulikuwa na mvua nyingi, kila kitu hapa kilionekana kama msitu. Siku hizi tukiwa tunaendelea na ulimaji huo, kumetokea mabadiliko ya hali ya hewa. Wakati hali inabadilika, hatupati mvua nyingi kama vile tulivyokuwa tukipata wakati huo. Kwa hivyo basi, badala ya kuchuma mara 4 kwa mwezi, tunafanya mara 2. Kutokana na hali hiyo, niliamua kubadilika kadri nyakati zinavyokwenda na nikahamia kwenye kilimo cha mananasi kwa sababu mananasi hayahitaji mvua nyingi.
What you were getting before. Therefore, I decided to change with the changing times and I moved to pineapples.
Sekta ya chai nchini Kenya inachangia karibu 4% ya pato la taifa. Jeni Wangui amekuwa akichuma majani ya chai tangu alipokuwa mtoto mdogo. Familia yake haikuweza kumudu kumlipia ada ya masomo yake. Kwa hivyo basi alikwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya chai. Ikiwa wakulima wataendelea kung'oa mimea ya chai, hali hii inamwacha na chanzo kidogo sana cha mapato, anasema Jeni Wangui.
Ndambire gũtua macani ndĩ mũnini, na hĩndĩ ĩyo twatuaga rĩera rĩarĩ rĩega mũno, tondũ kwarĩ na ũhehu mwega wa mbura.
Nilianza kuvuna au kung'oa chai wakati nilipokuwa mdogo. Katika siku hizo hali ya hewa ilikuwa nzuri sana kwa sababu tulipata mvua ya kutosha.
No rĩu rĩera nĩrĩthiĩte rĩcenjetie, tondũ ũrĩa twatuaga hĩndĩ ĩyo ũgakora nĩ ũndũ kwĩna maĩ, kwĩna ũigũ mwega gũkũ tĩri-inĩ, macani nĩmaumaga wega na makamera ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire.
Hivi sasa hali ya hewa imekuwa ikibadilika kila wakati, na unakuta kuna siku kuna mwangaza wa jua na hapo unakuta chai inakuwa kavu sana. Hata wakati unapong'oa haupati chochote.
Rĩu rĩera rĩthiĩte rĩcenjetie ũgakora nginya kwĩ hĩndĩ kũrara, ũgakora cai ũmĩte kũma, nginya wathiĩ gũtua ndũngĩona maciaro.
Kwa hivyo kuna tofauti kubwa kati ya siku hizo na hii leo.
Kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya Mei mwaka huu wa 2021 ya shirika la misaada la Christian Aid, ifikapo mwaka 2050 mabadiliko ya hali ya hewa yatapunguza hali bora ya uzalishaji wa chai nchini Kenya kwa zaidi ya robo, asilimia 26.2. Katika maeneo yenye wastani wa hali ya hewa ya kupanda chai, uzalishaji utashuka kwa asilimia 39 ifikapo mwaka 2050, ilisema ripoti hiyo. Watafiti wanahitimisha kuwa itakuwa vigumu sana kwa wakulima wa chai kuhamia kwenye maeneo mapya yasiyolimwa, anasema Veronica Netu, mtaalamu wa mabadiliko ya hali ya hewa.
We have reports saying that by 2050, the area that we are growing tea is going to be half of what there is.
Tunayo ripoti inayosema kwamba ifikapo mwaka 2050 eneo ambalo tunapanda chai litakuwa nusu ya kile kilichopo.
And so that means that areas currently that are growing tea, farmers that are depending on tea are going to increasingly become more vulnerable as the climate continues to change.
Na kwa hivyo basi, hiyo inamaanisha kwamba maeneo ambayo kwa sasa yanalima chai, wakulima ambao wanategemea chai watazidi kuwa dhaifu wakati hali ya hewa inaendelea kubadilika.
The area is also going to be
Eneo hilo pia halistahili kulimwa kutokana na mchanga wake kutokuwa na rutuba ya kutosha na kuwepo na kiwango cha juu cha mvua.
unsuitable in terms of the soils, suitability of the soils, and also the rainfall amounts.
Wakati wataalam wanaendelea kuonya kuhusu hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa, wakulima wa chai nchini Kenya tayari wanashuhudia kushuka kwa uzalishaji wa chai. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.